UtabiriWaNyota yako leo Jumatano tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo nahisi msukumo wa kuchukua hatua mpya katika maisha yako ya kazi na mahusiano. Ni wakati mzuri wa kuanzisha miradi mipya au kufanya maamuzi muhimu. Katika kazi siku hii ya leo, fursa mpya za kikazi zinaweza kujitokeza. Kuwa tayari kuzichangamkia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako unahitaji uangalizi zaidi. Jitahidi kuwasiliana kwa uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima, zingatia bajeti yako. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi na ulale kwa wakati ili kudumisha afya njema. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utulivu na subira vitakusaidia kufanikisha malengo yako. Ni siku nzuri ya kujitathmini na kupanga mikakati ya baadaye. Katika kazi siku hii ya leo, miradi yako inaendelea vizuri. Endelea kuwa na nidhamu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yako yanahitaji mawasiliano zaidi, usisite kuzungumza hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha ni thabiti. Endelea kuweka akiba kwa ajili ya baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia lishe bora na kuepuka msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni lavenda, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana hadi saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ubunifu wako uko juu. Tumia fursa hii kuendeleza miradi yako ya kiubunifu. Epuka maamuzi ya haraka katika masuala ya kifedha. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yatakusaidia kusonga mbele. Shirikiana na wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako unahitaji msisimko mpya. Panga shughuli za pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka mikopo isiyo ya lazima, zingatia matumizi ya busara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kiakili kama vile kusoma au kutatua mafumbo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni lemon grass, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo hisia zako zinaweza kuwa kali. Jitahidi kudhibiti hisia na kuepuka migogoro. Ni siku nzuri ya kujitunza na kuwasiliana na wapendwa wako. Katika kazi siku hii ya leo, epuka migogoro kazini, fanya kazi kwa ushirikiano. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha upendo na uelewa kwa mwenzi wako, epuka lawama zisizo na msingi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, tumia fedha kwa busara, epuka manunuzi ya kihisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua na kutafakari ili kudhibiti msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni chamomairi, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana hadi saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya nge na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuonyesha uongozi wako, watu watakutegemea kwa maamuzi muhimu. Epuka kiburi na sikiliza maoni ya wengine. Katika kazi siku hii ya leo, chukua nafasi ya kuongoza miradi mipya, itakuinua kitaaluma. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mwenzi wako anahitaji msaada wako. Kuwa tayari kusikiliza na kusaidia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa muda mrefu, epuka matumizi ya kifahari yasiyo na lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya nguvu kama vile kukimbia au kuogelea ili kuongeza nguvu. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni frankincense, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri hadi saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo makini wako kwenye maelezo utakuwezesha kumaliza kazi zako kwa ufanisi. Epuka ukosoaji kupita kiasi kwa wengine. Katika kazi siku hii ya leo, miradi yako inahitaji umakini wa hali ya juu. Epuka kusahau mambo madogo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha shukrani kwa mwenzi wako, epuka kulalamika sana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pitia bajeti yako na angalia maeneo ya kuboresha matumizi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia lishe bora na fanya mazoezi ya viungo ili kuepuka maumivu. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni peppermint, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta usawa na amani katika kila eneo la maisha yako. Jitahidi kuepuka maamuzi ya haraka na zingatia maelewano. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo na mashauriano yatafungua milango ya mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mahusiano yanaweza kushamiri kama mtazingatia usawa na uaminifu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kushirikiana kifedha inaweza kujitokeza. Tafakari kabla ya kukubali. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia uzito wa mawazo, fanya mazoezi ya kutuliza akili. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni jasmine, manukato ni muski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu zako za ndani leo zitakuongoza. Unapopitia changamoto, tegemea intuition yako. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku ya kufanya maamuzi magumu kazini, amini hisia zako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya kina yanawezekana ikiwa utakuwa muwazi kihisia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka mikataba ya kifedha yenye mashaka, chunguza kila undani.
Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia afya ya akili, usiruhusu chuki au maumivu kukuelemea. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni mirhi, manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni hadi saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hamu ya kujifunza na kupanua upeo wako iko juu leo. Fuatilia ndoto zako kwa ujasiri. Katika kazi siku hii ya leo, jitokeze kwenye mafunzo au warsha, utaongeza maarifa muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, safari au mipango ya pamoja itaimarisha uhusiano wenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ongeza mipango ya kifedha ya muda mrefu kama uwekezaji. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jaribu shughuli mpya za nje kama vile kuendesha baiskeli au kutembea porini. Rangi ya bahati ni chungwa, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni pine, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Matarajio yako yako juu na yanakupa msukumo leo. Ni siku nzuri ya kuonyesha uwezo wako kazini. Katika kazi siku hii ya leo, weka malengo ya wazi, usisite kuongoza na kuchukua majukumu mapya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, muda bora na mwenzi wako utazaa maelewano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mipango ya kifedha inaonyesha mafanikio ya muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, zingatia ratiba ya kulala na lishe yenye protini zaidi. Rangi ya bahati ni kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni cedar, manukato ni vetiver. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni hadi saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu na fikra za kipekee zitakutambulisha leo. Tumia nafasi hii kushiriki mawazo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, fikiria njia zisizo za kawaida kutatua matatizo kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, zungumza mawazo yako ya kipekee na mwenzi wako kwa uwazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji kwenye teknolojia au uvumbuzi unaweza kuzaa matunda. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupata usingizi wa kutosha na kuzuia uchovu wa kiakili. Rangi ya bahati ni indigo, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni eucalyptus, manukato ni aqua. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni hadi saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Intuition yako iko imara leo, ifuate unapofanya maamuzi. Ubunifu wako unaweza kuvutia wengi. Katika kazi siku hii ya leo, sanaa, uandishi au kazi za kiroho zitakufanikisha leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha hisia zako kupitia matendo, mwenzi wako atasamini. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kufanya maamuzi ya kifedha kwa hisia pekee. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation au yoga itakusaidia kutuliza akili. Rangi ya bahati ni nyeupe ya maziwa, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni sandalwood, manukato ni jasmine.
Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa na nyota ya Nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatano tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.